Unavyoona Santiago, unahisi Prigozhin ile ajali ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ni mapenzi ya Allah?
Hapana, ile ajali ni ya kupanga.
Sasa hata kama unamwambia mtu kwamba sasa ndio maana nisema kwamba mimi nilizungumza mwanzo Santiago. Na hawa wageni wetu, maana hivi ninavyoongea na wewe mara nyingi huwa wanakusikia na wewe pia, kwa sababu wanakufahamu wewe Santiago.
Sawa.
Ndio maana kuna ambao huwa tunawaalika wajiunge, wakifika na wanauliza Santiago yuko wapi?
Ndio.
Wanataka kufahamu. Tena hivi ninavyoongea na wewe, kwa sababu IBM Channel mwaka huu tulizungumza habari za Prigozhin tukapigwa pini. Nadhani nimekwambia pia ile taarifa kwamba IBM Channel kuna changamoto za hapa na pale kwa sababu ya Prigozhin. Sababu ya nani? Ya Prigozhin. Lakini pia Santiago, wewe unajiuliza sasa kama Prigozhin kweli kauawa, maana asilimia kubwa ni kama vile kauawa,
Sio asilimia kubwa, yani ni 100%.
100%. Kwa nini mimi mwenyewe kwa nini nisema kwamba kwa sababu serikali ya Urusi imekaa kimya, haijatoa bado tamko lolote, labda kama imetoa sasa hivi. Serikali ya Urusi haijathibitisha kama kweli kauawa, haijatangaza popote pale.
Sawa.
Nadhani wanasubiri utaratibu na vitu vingine. Lakini haingii akilini. Haingii akilini Santiago kama mwambie mtu kwamba Prigozhin kapata ajali ya ndege.
Ndio.
Na usalama sasa hivi ndani ya Urusi ni mdogo. Sio tu kwa Prigozhin, usalama ni mdogo. Kwa sababu wa magharibi, kumbuka, wamejaa pale, wako mlangoni pale, wako mlangoni wa magharibi.
Sawa.
Na Prigozhin amekuwa tatizo. Amekuwa tatizo sio tu kwa Urusi. Maana Urusi wao wanaona kama vile ni tatizo sababu tayari ameshavuka level. Kuna level Prigozhin amezivuka, ameingia level za kina Putin. Amefanya kazi kubwa sana, pengine alihitaji respect, alihitaji heshima. Heshima hiyo hajaipata, heshima hiyo hajaiona. Sasa ikabidi sasa, kwa sababu heshima ambayo anahitaji Santiago hajaiona, ikabidi sasa hivyo amevurugwa, ndio mwisho wa siku anaelekea Moscow. Mwisho wa siku akapewa kesi ya uhaini. Mwisho wa siku akaitwa msaliti, akaitwa kibaka, muhuni, na kundi lile la Wagner likafutwa nchini Urusi, ya kwamba hakuna sheria ambayo inaruhusu kundi la Wagner. Yalikuwa ni maandalizi tu. Ndio maana nimemwambia bwana mmoja hapa kwamba ukichokwa na wanajeshi ama polisi wamekuchoka sasa, wamekuchoka, umekaa magereza au wamekuchoka sasa, umesumbua sana. Kuna mbinu ambayo polisi wao wanaitumia Santiago. Ndio bwana Santiago, twende huku bwana. Wapi? Twende huku. Wanakuchukua hapo, wanakupeleka mbali. Wanakuambia Santiago, shuka. Shuka haraka. Sisi hatuna muda na wewe bwana, hatukuui bwana, tumeona tukuachie uende.
Sawa.
Tukuachie tu uende zako, sisi hatukuui bwana, tumekuachia uende zako. Ukishuka tu ukapiga hatua 10 20,
Sawa.
wanakumwaga ubongo.
Eti.
Alafu wale sasa when the mission nimekuwa nikirudia muda mrefu sana. Na nilitabiri haya mambo yote sana muda mrefu sana. Nilitabiri Santiago, lakini na ninasimamia pale, na nilikuwa nashangaa kwamba hivi kweli Vladimir Putin anataka atumie mfumo wa Marekani? Mfumo wa kwamba baada ya nini Santiago?
Baada ya mawindo.
Baada ya mawindo mbwa hana thamani.
Ndio waliotumia.
Sasa nikashangaa na nikasema kwamba itakuwa ni kosa kubwa sana.
Ndio waliotumia.
Na ni mwanzo nilisema hivi, Vladimir Putin anatakiwa asolve tatizo mapema kwa akili kubwa. Hata kama basi, na nilisema hivi, hata kama Putin anataka kumuua Prigozhin, na anaweza asimuue sasa hivi, muda ukaenda kidogo, lakini imekuwa haraka sasa. Lakini hii ya kumuua hatuna uhakika, kwa sababu kumbuka vile vile Prigozhin ana maadui wa nje, ana maadui wa ndani, atafuta na Marekani, atafuta na Ukraine, pia ndani ya Urusi, nyumbani kwake, nyumbani kwao mambo hayakuwa shwari.
Mambo ya kuwa shwari ndugu yangu Santiago. Santiago, mimi nikwambie kwamba baada ya kusema hayo, sababu tuko hewani hapa, tuwaalike tu ndugu zetu.
Sawa.
Ndugu zetu wafuasi wanaotufuatilia kupata taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo, maisha ya kuungaunga.
Sawa.
Tuwaalike wapige simu namba. Hii namba ni WhatsApp peke yake Santiago.
Ndio.
Watafute WhatsApp tu 0787 1452 65, 0787 1452 65, WhatsApp tu, ili wajiunge na Baba wa Kivita na historia ya dunia, tupate maarifa na taarifa kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga ama maisha ya michongo michongo.
Hapo Mpoki, hapo hapo. Surovikin yuko wapi?
Nani?
Surovikin kamanda yule ya nani Urusi.
Surovikin mara ya kwanza kabisa alikamatwa tarehe 24 25 baada ya Wagner kusumbua sumbua pale Moscow, Surovikin alikamatwa.
Ndio.
Na ndio maana nilisema kwa Santiago kwamba hakuna yani kitu ambacho Urusi anatakiwa akiavoid. Mimi nilizungumza kwamba kitu ambacho Urusi anatakiwa akiavoid, Vladimir Putin achunge sana, ni migogoro ya ndani.
Ndio.
Migogoro ya
Ya ndani.
ndani. Surovikin
Sasa Surovikin haonekani alipo. Nakuuliza wewe kama wewe mchambuzi, Surovikin anapatikana wapi sasa hivi? Ndani ya Urusi, nje ya Urusi?
Sasa sikia kilichomtokea Surovikin Santiago. Surovikin kilichomtokea ni kwamba yeye pia alihusishwa na ule uasi. Kumbuka kauli ya Vladimir Putin ya kwamba mtu yoyote aliyeshiriki katika uasi atakiona cha mtema kuni, kwa kauli ambayo sio rasmi, atakuja kukiona cha mtema kuni. Sawa? Msaliti yoyote yule must suffer the consequences. Any betrayal within Russia, any traitor within Russia must suffer the consequence. Sasa Surovikin akakamatwa. Alivyokamatwa, moja ya blogi kubwa nchini Urusi ya kijeshi ikatangaza Surovikin amekamatwa, ametiwa kizuizini.
Sawa.
Tukachambua hapa sisi ndani ya IBM, ndani ya IMDM tukachambua hapa Surovikin ama aka Armageddon, kiboko yao yule aliyesimamia Jalamba nchini Syria, akasimamia Jalamba nchini Ukraine, akapewa kazi ya kusimamia Wagner, naye amehusishwa na huo mkasa wa usaliti.
Sawa.
Mtoto wake Surovikin wa kike akaambiwa aongee. Akaongea mtoto wake kwamba oh, baba yuko salama, msijali, baba yangu tu yuko mapumzikoni, yuko salama. Yaani mtoto wake alilazimishwa aongee kwamba baba yake yuko salama, kumbe yupo kizuizini. Niliwaambia Santiago kwamba Urusi hanaga michezo ya kuigiza watu, oh, ile michezo Urusi kwa naigiza, game ilipangwa. Urusi hanaga michezo ya kuigiza igiza, hanaga mambo ya propaganda. Vladimir Putin mwambia hana ule ugomvi, kwa ni ugomvi halisia kabisa, halisi hivi watu wamegombana hivi, sio cha mipango wala nini. Watu hawakunielewa. Watu. Sasa tarehe 23 mwezi wa 8, miezi miwili nyuma, tangu tusikie Surovikin yupo kizuizini, mara alikuwa amelewa, mara hivi na hivi na hivi. Tarehe 23 mwezi wa 8, tarehe 23 mwezi wa 8 2023, taarifa zikaja kwamba Surovikin amevuliwa vyeo vyake vyote. Ukishavuliwa vyeo vyako vyote, kinachofuata ni kushtakiwa. Ukishashtakiwa ni kuhukumiwa kifungo miaka 10, miaka 20.
Ndio. Ambayo ni juzi tarehe 23.
Juzi juzi hapa. Haya, jana mimi nikasema kwamba mimi jana mida ya asubuhi asubuhi, kabla tukio la Prigozhin kufa kuuawa halijatangazwa, nikasema kwamba mimi niliwaambia kwenye group watu, mimi Surovikin hata akiuawa, hata akifa leo, mimi simdai. Sina cha kufanya cha kumdai, sababu amefanya kazi kubwa sana. Amefanya kazi kubwa sana. Kwa hata akifa kesho, akifa leo, mimi simdai. Nilisema hivyo. Sawa ndugu yangu Santiago. Sasa Sasa nani kamuua Sullivan? Nani kamuua Prigozhin?
Prigozhin ni Urusi wenyewe.
Kwa Urusi amemuua ndugu, kwa Putin amemuua ndugu yake.
Sio Magharibi, sio Ukraini, sio Afrika. Putin amemuua ndugu yake Yevgeny Prigozhin. Maana alikuwa anakubalika dunia nzima. Amekuwa hapa Afrika nadhani, yani sijui yukoje huyu. Huyu nani wetu huyu Putin. Ameanza upumbavu tu, ujinga.
Santiago.
Anakoelekea anaenda kupoteza. Unaona mfarakano unaokuja hapa Mpoki. Wagner sidhani kama watakaa watulie. Yani alikuwa hajajipanga au kosa kwa sababu amekuja juzi hapa akaongea Afrika, kwa sababu wao walikuwa wameshapanga kiongozi mwingine wa Wagner.
Sasa ni ngumu Santiago kumwambia mtu kwamba Urusi. Ndio maana mimi nimesema kwamba asilimia, mimi yo nimesema asilimia 20, asilimia karibia asilimia 60 ya kwamba Urusi amehusika kama kweli amekufa, japo tunafahamu ndio taarifa hizi na ukweli asilimia kubwa Urusi amehusika na kifo cha ndugu yake
Sawa, tuko pamoja.
kwa sababu yake. Na mimi nilionya kwamba kitu ambacho Vladimir Putin anatakiwa achunge sana, achunge sana migogoro ya ndani. Chunga sana migogoro ya ndani. Kumbuka Urusi anatafutwa. Kama kweli Prigozhin amekufa katika ardhi ya Urusi, bora angefia Afrika. Bora angefia Afrika.
Au angefia popote pale.
Au angefia popote pale. Kama amefia katika ardhi ya Urusi, nani kamuua Prigozhin? Maana kafia kwenye ardhi ya Urusi, nani kamuua Prigozhin?
Basi Mpoki, mimi naona tuishie hapo ndugu yangu.
Mimi nakuuliza wewe, nani kamuua Prigozhin? Maana kafia kwenye ardhi ya Urusi.
Prigozhin ameuawa na ndugu zake.
Amekuja kutuaga huku juzi, katuaga, katuambia tupiganie uhuru wa Afrika. Piganieni uhuru wenu. Katuachia ujumbe, kaja kama vile kaja kumwaga ndugu yake Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Santiago, mimi nikushukuru bwana.
Sawa.
Sawa.
Asante sana ndugu yangu.
Asante sana. Mimi napata shida. Angefia sehemu nyingine tungesema sawa. Tungesema sawa. Kafia kwenye ardhi ya Urusi. Nani kamuua Prigozhin? Na kwa nini amemuua Prigozhin? Nani kamuua Prigozhin nauliza? Amefanya kazi kubwa sana. Je, alistahili adhabu? Alistahili kifo kweli kweli kama kweli, yani kwa sababu watu hawatuamini kama Prigozhin amekufa. Watu hawatuamini kama Prigozhin amekufa. Alistahili kweli kuuawa? Nasema hivi, okay, mbaya tofauti zote ambazo tofauti ambazo zilikuwepo kati yake yeye na bosi wake. Nani kamuua Prigozhin? Nani kamuua Prigozhin? Mengi yako nakuja. Na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, ukuu wa Mwafrika kwa dumu kwetu milele. Mzee wa mpekeche mpekeche, kazi kazi sio mandazi. Mzee wa mukide mukide, dawa ya moto ni moto, kiboko ya manyang'ao na kiboko ya matapeli. Inasemekana ameuawa kwa ajali ya ndege. Mimi niwashukuru sana. Prigozhin kafanya kazi yake, ameenda kupumzika.